Vinakutukuza, ni wewe Mesia. Amen. Amen. Tutaenda mbele za Mungu kuomba kwa ajili ya mtumishi atakayekuja kusimama hapa madhabahuni, then tutamkaribisha aje kutulisha neno. Ende mbele za Mungu kaombe. Tunakushukuru Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni. Tunakuja mbele zako saa hii na wakati huu tena, tukiomba Mungu nguvu zako zikawe pamoja nasi, nguvu zako zikawe pamoja na mtumishi ambaye atatulisha neno kwa siku hii ya leo. Tunaomba uwepo wako ukapate kuwa mahali hapa, na kile ambacho Mungu umekusudia kuweza kusema na watoto wako jioni ya leo, Mungu tunaomba kikapate kufika katika mioyo yetu na katika nafsi zetu, ikapate kuzaa matunda na ikapate kuleta matokeo katika ulimwengu huu, katika jina la Yesu Kristo. Tunamkabidhi mikononi mwako mtumishi wako ambaye atasimama hapa madhabahuni, mpake mafuta ya kwako, na Mungu Roho Mtakatifu wako akapate kumuongoza katika namna ya kuweza kunena, namna ya kuweza kuongea, na kile ambacho Mungu unakusudia sisi kuweza kukipata, katika jina la Yesu Kristo. Tunaagana kinyume na kila roho za giza na kila roho za kutangatanga kwa mawazo, tunazikataa katika jina la Yesu Kristo. Bali tukialika uwepo wako Mungu ukapate kutuzingira, nasi Mungu tukapate kutazamia wewe Mungu, katika jina la Yesu Kristo naomba haya yote na kushukuru. Amen. Tutaomba fungu la mwisho la Bwana u sehemu yangu, wakati mtumishi anasogea hapa madhabahuni. Namba 116. Safari unichukue mlangoni mwa mbinguni, niingie nawe pamoja nawe.
Bwana Yesu asifiwe. Tuombe. Asante Roho Mtakatifu, tunakushukuru kwa sababu ya nafasi ambayo Mungu umetuandaa siku ya leo tuweze kujifunza na kusikia kwa habari ya uongozi. Tunaomba neema ya kwako ikae pamoja nasi. Roho Mtakatifu, uwe juu yangu niweze kunena neno lako kwa viwango ambavyo Mungu umevikusudia, lakini pia wasaidie watoto wako waweze kusikia ili waweze kuvitumia vile ambavyo Mungu unasema, vikabadilishe maisha yao, vikabadilishe mtazamo wa maisha yao, na wakaishi kwa viwango ambavyo Biblia inasema na vile ambavyo Mungu ulikuwa umekusudia kwa ajili ya maisha yao. Tunaalika nguvu zako na uwepo wako ukatufundishe wewe mwenyewe katika jina la Yesu Kristo. Amen. Amen. Unaweza kupata nafasi ya kukaa. Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu kwa nafasi ambayo ametupa tuzungumze na kanisa kwa habari ya mambo ya uongozi. Ni mara chache sana tunapata nafasi za namna hii, au kanisani ukisikia mnapata nafasi ya namna hii kusikia tu vitu vya namna hii, lakini Mungu akusaidie katika siku hizi tatu, na lengo ni kuona tunaamsha kiu ndani ya watu na kuona ile sababu ya kuendelea kutengeneza viongozi. Bwana Yesu asifiwe. Viongozi tunaamini wanaweza kupatikana kwa nafasi ya kuzaliwa, kila mtu akizaliwa anaweza akawa kiongozi, lakini pia tunaamini kutengeneza pia ina sehemu yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu ametupa neema kwa siku hizi tatu. Kwa hiyo mimi nikukaribishe leo, utakuwa na mwanzo, lakini utakuwa na siku ya kesho na kesho kutwa Jumatano. Nikuhakikishie tu usikose hata siku moja. Kuna vitu vingi ambavyo Mungu ameviandaa kwa ajili yako, lakini pia sio kwa ajili yako, lakini kwa ajili ya sehemu ambapo unaishi, sio kwa ajili ya sehemu unapoishi, kwa ajili ya familia yako, si kwa ajili ya familia yako peke yako, lakini pia kwa ajili ya taifa hili. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu ambao Mungu atawasaidia tunapofundisha mambo ya viongozi. Hatufundishi tu kiongozi kwa ajili yako. Swala la kujiongoza wewe mwenyewe tu inaweza kukaa na msaada, lakini sio na msaada sana. Lakini tunaandaa watu ambao watakuwa wabunge, tunaandaa watu ambao watakuwa mawaziri, Tunaandaa watu ambao wataligusa taifa na mataifa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unaposikia vitu vya namna hii, Mungu anapokupa neema ya kuwa sehemu ya kusikia vile ambavyo unavisikia ambavyo si vya kawaida, wewe una hakika kuna kitu ambacho si cha kawaida kinakuwepo kinatengenezwa kwenye maisha yako. Ndio wale ambao wanasoma sijui kitu gani, unasoma accounting, lazima ukiwa unasoma accounting lazima uwe na mawazo ya kuwa mhasibu au vitu ambavyo vina revolving hiyo field. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kwa sababu unasikia mambo ya uongozi, basi jitengeneze, endelea kujiandaa, kwa sababu Mungu atakupa neema ya kuwa kiongozi katika maeneo mbalimbali. Lakini kitu ambacho tutajifunza, tutakuwa tunajifunza sana kwenye Biblia, kwa sababu natamani sana twende kwa mtazamo ambao Roho Mtakatifu na sababu za kuanzisha uongozi kibiblia, ili zikusaidie uzihamishe na tuone kwake tukiwa kanisani afu tukapiga stori nyingi sana za uongozi, mambo mengine hizo usinielewe sana, lakini nitakuonesha pia wewe sawa ni wa kiroho na hisi uongozi si swala la kiroho, nitakuonesha pia kwamba ni la kiroho na tuone tuna nafasi ya kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Kitu cha kwanza nataka tu maana ya uongozi. Na mimi mnanijua naitwa Daudi, tutakuwa wote kwa siku hizi tatu. Maana ya uongozi, leadership maana yake, kwa maana tu sasa hapa nimeandika kwa Kiingereza, lakini hivyo hivyo tutaenda, naamini wengi ni wasomi hapa. Leadership is a potential within you that is waiting to be discovered. Bwana Yesu asifiwe. Leadership, uongozi ni potential au ni kitu ambacho ni potential, sio Kiswahili chake ni nini, lakini ni kama dhamana fulani ambayo imewekwa ndani yako ambayo inasubiri wewe uijue. Bwana Yesu asifiwe. Yaani uongozi ni karama ambayo imewekwa ndani yako ambayo inabidi itambulike au ijulikane, lakini inajulikana kwanza na wewe. Wewe ndio unaweza ukaonesha watu wengine kwamba mimi ni kiongozi. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ni potential kama thamani ambayo kinakuwa kimewekwa ndani ya kila mtu, na hichi kinakuwepo mtu anapokuwa amezaliwa. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake kila mtu anapokuwa amezaliwa ana potential ambazo anakuwa nazo, lakini potential mojawapo ambayo Mungu kipindi anamuumba mwanadamu alikuwa ameiweka, au kila mtu anapokuwa amezaliwa anakuwa nayo, ni swala la uongozi. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana inaanzia kwanza mtu kuongoza mwenyewe, alafu sisi tunaweza tukamwamini akaja akatuongoza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kitu ambacho nataka tukione ni kwamba pia kila mtu alizaliwa kuongoza. Bwana Yesu asifiwe. Kila mtu alizaliwa kuongoza. Kuna pointi utaongoza maisha yako, lakini ukiweza kuinfluence, yani ukiweza kuongeza upana wako, unaweza ukaanza kuongoza watu wengine. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tumezaliwa kuongoza. Yaani hicho ni vitu vichache ambavyo nataka uvijue kwamba wewe umezaliwa kuongoza, jirani yako amezaliwa kuongoza, huyu amezaliwa kuongoza. Lakini kuongoza kwetu kunaweza kukawa kumebanwa kwenye baadhi ya mazingira kwa sababu tu ya mitazamo ya vitu ambavyo tunajua, kwa uwezo ambao tumejitengenezea na vitu vingine ambavyo tunaweza. Lakini kitu cha kwanza ambacho nataka ujue kwamba mimi nimezaliwa kuongoza. I was born to lead. Bwana Yesu asifiwe. Watu ambao napenda kusema hichi kwamba watu ambao wanazaliwa kwenye familia za kiuongozi, wao ni rahisi sana kujua kwamba wao wamezaliwa kuwa viongozi. Tofauti na mtu ambaye amezaliwa kwenye familia ambayo haina kiongozi, ni ngumu sana kujua kwamba yeye anaweza kuongoza, kwa sababu hakutani na watu. Ukikutana na baba yako, yani mambo ya uongozi yani hazungumzii kabisa, nyumbani kwenu hawazungumzii kabisa, mtaani kwenu hawazungumzii kabisa, ukienda shule si kanisani hawazungumzii hayo mambo. Lakini lazima tujue sisi tumezaliwa kuongoza. Bwana Yesu asifiwe. Kitu kingine ambacho that kuna hiyo definition, lakini nasema we must become a leader. Lazima tuwe viongozi. Bwana Yesu asifiwe. Hii nilikuwa naongelea uongozi, lakini that tukifanya vitu vyote lazima tuamue kuwa viongozi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nataka tuone kwa mtazamo wa Kristo. Wale ambao walikuwepo nilizungumzia kidogo kwa haraka, walikuwepo ile ya mkoa, event ya mkoa, lakini leo tutaangalia kwa kadri ambavyo Roho Mtakatifu atatupa neema na itatupa kuweka msingi wa kuendelea mbele katika siku hizi ambazo tunaendelea. Tukisoma kile kitabu tuone mtazamo wa Mungu na sababu ya Mungu kumtengeneza kiongozi. Tukisoma kile kitabu cha Mwanzo, kipindi Mungu anaumba, kitabu cha Mwanzo 1:26, kitabu cha Mwanzo 1:26, tutasoma pale tuone mtazamo wa Mungu na Mungu alikuwa amekusudia kitu gani, afu itutengenezee msingi wa kwenda nao. Bwana Yesu asifiwe. Tukisoma kile kitabu cha Mwanzo, Biblia napenda nitasoma mimi Amplified afu nitasoma na Kiswahili. Bwana Yesu asifiwe. Tukisoma Biblia ya Amplified Version, Biblia inasema God said, let us, afu kwenye mabano ameweka Father, Son and the Holy Spirit. Anasema make mankind in our image after our likeness, and let them have completely authority over the fish of the sea and the bird of the air, the beast, and over all over the earth, and over everything that creeps upon the earth. Bwana Yesu asifiwe. Tukisoma kwa Biblia ya Kiswahili inasema hivi. Inasema Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia, na kila kiendacho chenye kutambaa kitambacho juu ya nchi. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tuone huo ulikuwa ni mtazamo wa Mungu alipokuwa anamtengeneza mwanadamu. Mungu wakati anamtengeneza mwanadamu, alimtengeneza mtu ambaye ataenda kutawala. Bwana Yesu asifiwe. Anasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu akatawale. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mtazamo wa Mungu kwanza ulikuwa ni mtu ambaye anaenda kutawala. Hakutengeneza mtu si mtu akafanyaje, kwa sababu unaweza tukatengeneza mitazamo mingi sana ya kimaisha, kwa sababu sisi tumekuja kuingia kwenye dunia. Lakini hebu turudi kwenye kitabu cha Mwanzo. Ni kitu gani ambacho Mungu alikuwa anamtengeneza mtu aje kukifanya duniani? Lakini kitu cha kwanza ambacho tunakiona, Mungu anasema akatawale. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ilikuwa ni mpango wa Mungu wa kwanza kwamba huyu mwanadamu ambaye anamuumba na mtu ambaye anamuumba aje kutawala. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tukiangalia haya mazingira ambayo yanatajwa hapa au vitu ambavyo vinatajwa hapa, tunaona ni vitu ambavyo vina surrounding mazingira. Bwana Yesu asifiwe. Hapa tunaona anataja kuhusu wanyama, tunaona anataja kuhusu ndege, tunaona anataja kuhusu vitu. Mungu anasema na nchi yote pia huyu mwanadamu akaitawala. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nataka tuone kitu hichi kwamba lazima ije kwenye akili yako kwamba mimi Mungu wakati ananiumba, then the function yangu ya kwanza, yani sikia, kipindi simu zinatengenezwa, function ya kwanza ya simu ilikuwa ni nini? Ilikuwa ni watu wawasiliane. Bwana Yesu asifiwe. Ilikuwa ni kupiga simu. Hivi vitu vingine vinaendelea kuongezwa. Bwana Yesu asifiwe. Hivi vitu vingine vinaendelea kuongezwa kadri siku zinavyozidi kwenda. Kwamba sasa hivi tuna WhatsApp, sasa hivi sisi tuna kitu gani? Sio kwamba kwenye simu unaweza kupata Facebook, kwenye simu unaweza kupata calculator, kwenye simu sio unaweza kupata kitu gani, kwenye simu unaweza kusikiliza radio. Lakini nikwambia kuna function ya kwanza ya simu. Ndio maana kuna mtu anaweza akanunua simu akatumia ile function ya kwanza tu, hizi function nyingine akaachana nazo. Kwa nini? Kwa sababu anatafuta simu akitafuta main function ya simu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sisi kama wanadamu inabidi tutafute function ya kwanza. Na function ya kwanza ambayo Mungu ametuumba sisi tuje duniani ni kuongoza. Haijalishi mtu ambaye ananunua simu alafu then ile simu akawa anatumia kutumia calculator tu, watu wamuonaje? Yaani kwa mfano mtu unanunua. Bwana Yesu asifiwe. Umeona kidogo. Function ya kwanza ya Mungu kutuumba, function ya kwanza Mungu kukuumba, Mungu kukuruhusu kuja duniani ilikuwa ni uje iwe. Na tunaona hapa mwanzoni Mungu ambacho anakisema, anasema wakatawala, wakawa na dominion over the environment, wakawa na dominion over the dominion over kitu ambacho kiko kwenye dunia. Ilikuwa ni kwanza waje kutawala mazingira. Sasa Mungu kwanza, huyu mwanadamu anayemuumba haje kutawala haya mazingira kabla. Hapa hatuoni Mungu akimtaja mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Hatuoni Mungu akimtaja kwamba huyu akamtawala mwenzake, hapana. Lakini tunaona kwamba Mungu anatengeneza kwanza kwamba huyu mwanadamu akaweza kuyatawala mazingira ambayo atakutana nayo, aweze kuyatawala vitu, aweze kutawala kila kitu ambacho kiko ndani ya dunia. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana napenda kusema kwamba mpaka tutakapoweza kuyatawala mazingira mazuri ambayo yanatuzunguka, watu ndipo wanapoweza kutuamini sisi kuwa. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake wewe unawezaje kutawala mazingira? Unawezaje kudeal na situation ambazo zinatokea kwenye mazingira? Kwa hiyo kitu cha kwanza ambacho mwanadamu anatakiwa akifanye ni kujitahidi na kufanya bidii kuweza kuwa na utawala juu ya mazingira. Bwana Yesu asifiwe. Kuwa na utawala kwa mazingira kwa kiwango gani? Ndio maana Biblia ukisema hekima ya maskini ni upumbavu. Kwa sababu gani? Maskini ameshindwa kutawala mazingira akamletea matokeo. Ndio maana hekima yake haijalishi na hekima kwa kiwango gani, lakini Biblia inasema hekima yake ni upumbavu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wengi sana wana maarifa mengi sana, wako kwa namna nyingi, kwa namna nzuri sana, lakini kwa sababu hawakuweza, hakuna mtu ambaye anaweza akawaamini. Bwana Yesu asifiwe. Cheki, mkija darasani kwenu au sehemu yote mnataka kumchagua mtu, kitu gani kiangalia? Wanaangalia kwamba anaweza, kwamba yeye binafsi ameweza kufanikiwa kwa kiwango gani. Bwana Yesu asifiwe. Mnamwangalia kwanza mazingira yake, namna anavyovaa. Bwana Yesu asifiwe. Mnaangalia namna ambavyo anavaa, namna ambavyo anajipanga.
Namna ambavyo anaweza akadeal na issues. Kama ni mambo ya kanisani, mnamwangalia basi anaweza kuattend kanisani, maana yake ameweza kudeal na mazingira ambayo anafanya watu wengine washindwe kuja kanisani, watu wengine washindwe kuwa na bidii. Yeye ameweza kudeal na hayo mazingira. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kama tunataka kuwa viongozi, lazima tujue vizuri kwa habari ya mazingira kwanza, then tunaweza tukarudi tukaja tukafanya vizuri katika eneo la uongozi. Ndio maana kwa nini watu wengi hawawezi kuwa viongozi katika maeneo mbalimbali? Kwa sababu hawawezi wala hawajui chochote kuhusu mazingira, hawana control over the environment ambazo zina operate katika hizo dimension ambazo wanataka kuwa kiongozi. Bwana Yesu asifiwe. Kama unataka kuwa kiongozi wa fedha, lazima uwe na uwezo wa kumudu mazingira ya fedha. Ndio maana kuna watu wengine ambao bwana, mimi sikia mimi nafasi nyingine nichague, lakini sio nafasi ya fedha. Kwa nini? Yeye anajua sasa kwenye ile eneo la mazingira yeye hawezi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama huwezi, inakufanya na disqualify kwa kuwa kiongozi. Ndio maana watu wengi tumeshindwa kumudu kwenye mazingira. Watu wengi sasa tumeshindwa kuwa na control over the environment. Ndio maana hatutaki hata kuwa viongozi, au watu hawezi kutuamini sisi tu viongozi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo dunia ambayo iko sasa, dunia ambayo tuko sasa hivi ni kwamba watu ambao tuko dunia ya teknolojia, si ndio? Hicho amini tunaelewa. Sasa cheki sasa, kama unataka kucheki hichi kitu ninachokwambia, angalia matajiri wa sasa hivi. Yaani tafuta matajiri wote, yaani top 10 ile pita, afu angalia wale watu ambao wako top 10 ya utajiri wanafanya issue gani sasa hivi. Bwana Yesu asifiwe. Yaani pita waangalie kina Ausi, kina Mark Zuckerberg, kina nani hao? Jeff, wote pita waangalie kina Elon Musk, vitu ambavyo wanaifanya. Just they deal with technology. We are moving from kutoka kwenye mambo ya analogia tunakuja dijitali, then wameweza kucapture haya mazingira. Sasa hivi ndio wanatuongoza. Bwana Yesu asifiwe. Sababu those people, those guys make decision. Waangalie kina Bill Gates. Bwana Yesu asifiwe. Those people wameweza kujua mazingira, wameweza kudeal na mazingira. Tunawapa wao watufanyie maamuzi, kwa sababu swala la uongozi waongea hapa ni swala la maamuzi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo the more tunavyoweza kudeal na mazingira, Bwana Yesu asifiwe, the more tunaweza kudeal na mazingira, the more tunaaminika. Bwana Yesu asifiwe. Watu wanasema kama wao wanaweza kufikiria hichi, kama wanaweza kuamua jambo hili, kama wanaweza kufanya jambo hili, then tuwape na nafasi ya uongozi. Bwana Yesu asifiwe. Watu wanasema kwako watakuangalia kama huyu jamaa anaweza kufanya hichi, kama anaweza kufanya kile, then utapewa nafasi ya kiongozi. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tuone kipindi tuko wadogo, na mimi mfano huu unaweza tukaelewana, maana ingia batatu tukiongea matajiri hawajui, kwa hata tunawachanganya tu. Lakini tuongelee mfano huu. Bwana Yesu asifiwe. Kipindi tuko wadogo wote naamini kuna sehemu tulikuwa wadogo. Kipindi mama anaondoka au mtu yuko nyumbani pale ambaye anaondoka, alikuwa anahakikisha kwanza mtu wote tunaweza tukapewa maelekezo, lakini atatafuta yule mmoja ambaye mama anamuona kabisa huyu kuna namna yupo tofauti. Yaani kuna namna yuko tofauti na wenzake. Kwa hiyo haijalishi yale maelekezo, anaweza hata akamwambia mpeni simu dada yako, yani mpe simu dada yako ndo nimpe maelekezo, au mpe simu. Wewe unaweza ukawa dada lakini simu akapewa mdogo wako. Kwa sababu gani? Kwa sababu mama anamuona huyu anaweza kuwa na control over the environment ambayo ziko nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini amempa? Kwa nini asikupa? Asimpe mtu yote maelekezo? Anaangalia kitu gani? Anaangalia anaweza kuwa na control. Kwa sababu kama ni swala la kuoga kiasi kupaka ukumbusho. Bwana Yesu asifiwe. Sasa anaweza nikimwachia kwa maharage ndio nishaunguza. Bwana Yesu asifiwe. Sasa lazima tuwe na uwezo wa kuwa na control ya ile environment ambayo tunakuwa tunatoka. Bwana Yesu asifiwe. Tukisoma hicho kitabu cha Mwanzo, Biblia inasema Mungu akamfanya mtu kwa mfano wake, Bwana Yesu asifiwe, na kwa sura yake. Kwa hiyo sisi tuliumbwa kwa mfano na kwa sura ya Mungu. Kwa hiyo kama Biblia inasema Mungu ni kiongozi, na pale kwenye mababa tumeona imesema Mungu Baba, Mwana na Mungu Roho, na tuna uhakika kabisa tunasema Roho Mtakatifu ni kiongozi. Bwana Yesu asifiwe. Maana kama Roho Mtakatifu ni kiongozi na sisi tuliumbwa kwa mfano wa Mungu, maana sisi tunaweza tukaongoza. Bwana Yesu asifiwe. Kama Yesu alikuja duniani akaongoza watu, na tuna uhakika kabisa Yesu alikuwa kiongozi mwema, na tunaimba Yesu ni kiongozi mwema whatever. Lakini nataka tuone kitu kimoja, kama Yesu aliongoza, sisi tunaweza tukaongoza. Kama Mungu Baba ni kiongozi na sisi tunajua ya Mungu, maana sisi ni viongozi. Bwana Yesu asifiwe. Anaishi mazingira ya makazi, anaishi kwa walemavu, lakini lazima tuone sisi kama viongozi. Bwana Yesu asifiwe. Kama tunasema kama alivyo Baba ndivyo alivyo Mwana, kama alivyo Baba ndivyo sisi tulivyo, kama alivyo Roho sisi ndivyo tulivyo, kwa sababu tunaye Roho Bwana. Kama alivyo Mungu si ndivyo sisi tulivyo. Bwana Yesu asifiwe. Kama Mungu anafanya maamuzi kwa ajili ya ulimwengu, lazima na Mungu afanye maamuzi kwa ajili ya wengine. Sisi sio watu wa kukaa na kusubiria kufanyia maamuzi, lakini lazima niamue. Bwana Yesu asifiwe. Lazima niamue hatima yangu, lazima niamue hatima za watu wengine. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo lazima tujue na tuwe tuna mtazamo huo, maana Mungu anapotutuma sehemu, kama Mungu ni kiongozi, anategemea nimemtuma mwanangu, mwanangu atakuwa kiongozi kwa wale eneo. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana leo Prince ni mdogo sana, labda ukiangalia kwa kesi ya labda ya British ambao yeye anatumia mfalme. Akitumwa mfalme, akitumwa huyo mfalme mdogo, haijalishi nyie mna watu wengine katika umri ni mdogo, lakini watu wanaona ametumwa mfalme. Bwana Yesu asifiwe. Babake akiwa hawezi kwenda kwenye shughuli, amealikwa, anaweza akamtuma tu prince. Nilikuwa nasoma juzi kuna story ya prince mmoja wa Morocco. Bwana Yesu asifiwe. Morocco wenyewe wana prince. Na yule prince babake yupo still, lakini yule prince anatumwa kumwakilisha babake na anafanya vizuri sana sasa hivi, na ni mmoja wapo wa vijana matajiri sana Afrika. Bwana Yesu asifiwe. Yaani vijana matajiri sana Afrika ni huyo kijana, lakini anamwakilisha babake kwenye mikutano, kwenye hafla, lakini hizo amealikwa mfalme. Bwana Yesu asifiwe. Lakini yule kwa sababu ni kiongozi wanampokea na wanamheshimu kwa sababu ni kiongozi, lakini pia yeye amejua mimi ni kiongozi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sijajua ni watu wangapi leo tumekaa na tukiangalia kwenye mazingira, tukijiangalia sisi binafsi kama kiongozi. Ukikaa darasani kwako unajitazama kama kiongozi, ukikaa hapo unajitazama kama kiongozi, ukiishi unaishi kama kiongozi. Bwana Yesu asifiwe. Sio tu kwamba wewe umekuwa mwenyekiti wa USF, sio kwamba umekuwa sio kiongozi, lakini maisha yako kila siku umejiona kama kiongozi. Bwana Yesu asifiwe. Lazima tuwe na mtazamo na tubadilishe maisha yetu, tuweze kuishi. Followers ni kundi kubwa sana. Watu wengi sana tunapenda kuwa wafuasi, tufuate tu nyuma, lakini hatupendi kuwa viongozi. Bwana Yesu asifiwe. Na tunahisi hatufai kuwa viongozi, na dunia inatuaminisha na watu wanatuaminisha kwamba sisi sio viongozi. Lakini sasa leo nimekuonyesha kwa kutoka kwenye mfano wa Biblia kwamba sisi tumetoka kwa Mungu na tunatakiwa tuishi kwa standards za kimungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Siku moja Miles alikuwa anatoa mfano akasema dunia na watu wana mtindo sana wa kuwalimit watu. Bwana Yesu asifiwe. Akasema tukiangalia mfano wa magari, yale magari yana, si mnajua magari, yale magari yana spidi. Bwana Yesu asifiwe. Magari mengi sana yana spidi 180, si ndio? Yana spidi yanafika mpaka 200, mengine mpaka mengine 300, mengine 250 kutokana na kiwanda. Lakini ukija kwenye barabara zetu hapa, kila sehemu unakuta ameandika 50 50, yani 50 50 50 50. Kwa hiyo kuna watu wanaendesha magari, ukimuuliza ni lini asha kuendesha spidi 180, yani ashakanyaga gari yake mpaka mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Hapa Bongo unaweza kukuta hamna watu. Yaani unaweza kukuta hamna. Kwa sababu gani? Kila wakati kuna limit, kila wakati kuna limit, kila wakati kuna limit. Bwana Yesu asifiwe. Ndivyo ambavyo na sisi tumewekewa limit kwenye maisha yetu. Kuna namna ambavyo tunaishi, lakini kila wakati tukitaka ku extend kuna limit, kuna 50 tumewekewa. Kila tukitaka kuna 30, kuna 20, kwamba hapa speed mwisho 20, hapa mwisho. Sasa unauliza kama wao walikuwa wanajua tunaendesha magari na hichi kiwanda kinatengeneza magari kabisa, kijua atakuja Tanzania na Tanzania kila sehemu kuna speed 50, ili kuwaje wakawa wanazidisha, yani wakatengeneza mpaka 80, mpaka 180 ya kazi gani? Bwana Yesu asifiwe. Sasa dunia ina utaratibu huu wa kutuwekea limit kila sehemu. Tuna familia zinatuwekea limit, tuna ndugu wanatuwekea limit, tuna sheria sijui makanisani zinatuwekea limit, tuna sehemu sijui wapi zinatuwekea limit, tuna mitazamo huku lazima sijui uwe na kadi ya CCM, sijui uwe na kadi ya kitu gani, sijui lazima uwe na kadi ya nini ili upate uwezo kugombea, lazima sijui umeshawahi kupita wapi. Sasa hizo ni limit ambazo zinakuwa zinawekwa, na sisi kama tukiamini kwamba, maana sasa mtu dereva anaamini kabisa mimi gari yangu haiwezi labda anaona kabisa nimeandika pale pia 80, lakini kwa sababu ameshaishi maisha yake yote akiwa anaona anaweza kuendesha mpaka spidi ya 50 tu, basi anahisi hata gari yake uwezo wake ni spidi ya 50 tu. Sasa tukiishi hivyo, mtoto tangia tunakuwa, tunalelewa, tunalelewa, inafika point hata mtu akwambia unaweza kuwa kiongozi, unasema tu mimi sitaki. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kitu ambacho ndani Mungu atusaidie katika wiki hii na siku hizi tatu ambazo tunazo, tuamshe moto wa uongozi. Tutamani kuona viongozi katika nafasi mbalimbali, viongozi ambao wanamjua Mungu na watu ambao wanaweza kusimamisha kusudi la Mungu. Watu ambao ukirudi ukiwa mke utakuwa tu kiongozi, kwa sababu utakuwa mama na utakuwa na watoto. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hakuna namna tunaweza tukakimbia uongozi. Kama wewe ni dada, una wadogo zako, lazima uamue tu, lazima ukubali wewe kiongozi. Usipokubali wadogo zako watakuongoza. Bwana Yesu asifiwe. Kama ni kijana wa kiume, siku moja utakuwa baba, utakuwa kichwa cha familia, lazima utakuwa kiongozi. Kuna watu wengine tutaenda ofisini, tutapewa watu wa kusubordinate, wa kuwasimamia, lazima tutakuwa viongozi. Kwa hiyo maisha sahihi unakataa uongozi, maisha sahihi utake kudevelop uwe issue ya kiongozi ndani yako, itafika tu wakati italazimisha uwe kiongozi, na itakapolazimisha kuwa kiongozi, kwa sababu unajiandaa kuwa kiongozi na ni lazima uwe kiongozi, utapitia wakati mgumu sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kitu ambacho nataka tuone ni kwamba mazingira yanaweza kaathiri sana eneo la uongozi kwa watu. Kwa hiyo mpaka tumeweza kuamudu mazingira ambayo yanatuzunguka, mpaka tumeweza kuyashinda mazingira ambayo yanatuzunguka, inaweza ikatoa kila kitu cha kiuongozi ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Tukiwa na uwezo wa kucontrol mazingira inatupa access kwa ajili ya uongozi. Bwana Yesu asifiwe. Kama unataka kuwa kiongozi eneo lolote, lazima ujitahidi sana uweze kucapture au uweze kuyashinda yale mazingira ambayo yanakuwa yanakuzunguka. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake kama wenzako wanalalamika kitu fulani, ndio maana wale ambao wanaweza kadili na situations ambazo zinakuwepo katika mazingira fulani ndio ambao inatengeneza viongozi. Maana yake ukisikia watu ambao wanapiga kampeni, politicians, they deal with problems. Bwana Yesu asifiwe. Wamestudy mazingira, wamejua mazingira, issue ni nini, then they deal with it. Wana issue, wanadeal na hicho kitu. Maana yake kama tunataka kuwa viongozi, maana lazima tuangalie dunia iko wapi na iko katika eneo gani, inaenda wapi, na sisi wenyewe tukajichomeka wapi, tukafanya kitu gani kwa ajili ya watu. Bwana Yesu asifiwe. Wale ambao wanauza vitu wanajua kabisa, kama ambavyo ukiwa unauza miamvuli sasa hivi kipindi cha mvua utapiga tu hela. Kwa sababu gani? Kwa sababu mtu hana namna. Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo hivyo kwa watu, kama watu wakiwa wanataka msaada, then wakakuona ndio mbona ukaonyesha kwamba jamani mnataka huo msaada, mimi ninao. Then unaonyesha kwamba ninaweza nikawapa. Maana watu lazima wakuchague. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo lazima kama watu wa Mungu tumekosa hichi, tunahisi mambo sio ya siasa, mambo sio ya vitu gani hayajakaa sawa. Lakini mimi nikwambie, lazima tukubali, lazima tubadilishe mtazamo, lazima tujiandae kwa ajili ya nafasi za kiuongozi. Mimi nikwambie tu, sio kwamba eti kwa sababu Mungu anasema hana upendeleo. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hana upendeleo. Kama hatujiandae kuwa viongozi, kama hatuandae watu kuwa viongozi, maana itafika wakati Mungu atawachagua tu watu. Biblia inatueleza kwa habari ya Sauli, Mungu hakuwa amemwandaa Sauli. Mungu alikuwa sio wakati, lakini kwa sababu mazingira hayadai kiongozi, na hapakuwa na kiongozi ambaye alikuwa ameandaliwa. Bwana Yesu asifiwe. Na hapakuwa na kiongozi ambaye alikuwa ameandaliwa kwa majira, Mungu alimpa nafasi Sauli. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake haitamzuia Mungu kumpa mtu nafasi. Haijalishi nyinyi mtasema watu sio kwa namna gani. Mungu anaangalia kama hatujiandae, kama hawajiandae, kama hawajiandae, na hizo nafasi za uongozi zitadai watu. Lazima watu ambao watakuwa wamejiandaa, jeshi wako kwa namna gani, watapata hizo nafasi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa lazima tujiulize mimi binafsi, wewe unajiandaa kuwa kiongozi kwa namna gani? Na huyu anajiandaa kuwa kiongozi kwa namna gani? Wewe unajiandaa kuwa kiongozi kwa namna gani? Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka tuone mfano kutoka kwa Daudi. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tuone mfano kutoka kwa David. Tukisoma katika kile kitabu cha Samuel wa kwanza 17 kuanzia mstari wa 33 pale. Ukisoma inatuonyesha kitu ambacho walikuwa nasikia Wafilisti, kulikuwa na Mfilisti Goliath alikuwa anatukana wana Israeli na vitu vya namna hiyo, alikuwa anatukana jeshi la Bwana, anatukana taifa la Bwana. Lakini Biblia inatueleza kitu kimoja kwa habari ya Daudi. Biblia inasema, nataka tuone kitu hichi. Daudi katika yale mazingira wale watu walikuwa wameshakata tamaa na hakuna namna ambavyo wanaweza wakaona kuna msaada. Sauli anafanya negotiation na Goliath na vitu vya namna hiyo. Lakini kitu ambacho nataka tukione ni kitu kimoja. Hawa watu walikuwa wameshakata tamaa wako chini, lakini Daudi anamwambia kitu kimoja, kwamba mimi nilikuwa porini, Bwana Yesu asifiwe, nilikuwa naweza kuua simba ambao, nilikuwa naweza kuua dubu ambao alikuwa anakuja kupambana wakitaka kuchukua kondoo. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikuonyeshe Daudi aliyeweza kuyashinda yale mazingira kwanza, ilimpa nafasi ya kuona anaweza akashinda mazingira haya pia. Hawa watu kwa nini? Kwa sababu mazingira, wameona mazingira sasa ni makubwa sana. Sikia, hiyo jeshi limepiga watu wengi sana, lakini sio kwa haya mazingira ambayo mapya walikuwa wamekutana nayo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kuna namna ambavyo kama tukiweza kushinda mazingira ambayo yanatuzunguka, kama kuna namna tukiweza kushinda mazingira ambayo yanakaa, haijalishi watu wengine wote watakaa nyuma, haijalishi watu wengine wote watarudi nyuma, lakini sisi kama tutaweza kusimama kwenye zamu yetu, na tunaweza tukasimama na Mungu, tunaweza tukasimama kwenye ile kusudi la Bwana, kama kuna mazingira tutakuwa tumesha kuyashinda, then itatupa nafasi ya kwenda mbele zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Then ambayo nilikuwa naambia watu kwa kipindi ambacho hata nilikuwa naomba shule, nilikuwa namwamini Mungu kwa sababu nilikuwa naamini kitu kimoja, kwamba Mungu alinisaidia baba nikiwa kiongozi, niliweza kupata kiasi hichi cha fedha. Lazima huyu Mungu pia anaweza akanisaidia kwa wakati huu, hichi kiwango cha fedha ambacho nakihitaji mimi sitakikosa, kwa sababu kuna mazingira, kuna point of reference ambayo nilishaikuwa nayo. Sasa hatuwezi tukawa umemtumikia Mungu kama ulikuwa mwenyekiti hapa, si ulikuwa coordinator, si ulikuwa kitu gani, si ulikuwa katibu, alafu ukawa na experience na Mungu katika eneo la uongozi, then kesho ukapata nafasi nyingine, hawezi kukataa, hawezi kuogopa kuingia. Sio kwamba watu wote hawana Mungu, hao ambao walikuwa wamekaa pembeni wakisikia Mungu anatukana, watu walikuwa na Mungu, lakini experience ambayo alikuwa nayo Daudi hao wengine hawakuwa nayo. Bwana Yesu asifiwe. Ile namna ambavyo alikuwa nayo Daudi hao wengine hawakuwa nayo. Kile ambacho kinamfanya Daudi ni ile experience na ile encounter ambayo alikuwa nayo Mungu kwa uongozi wa kawaida kabisa ambao alikuwa nao, ambao labda watu wengine hawakuheshimu, ambao watu wengine hawakuona. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wewe unapata nafasi gani ya kuwa kiongozi kwa majira haya? Na je, tunazitumiaje hizo nafasi ambazo tunapewa katika hii dunia, au tuna katika hapa chuo, au katika USF, au katika sehemu ambayo tunakuwepo? Je, tunatumika kwa uaminifu kiasi gani? Sikia, Daudi alikuwa na uwezo sana wa kusema bwana, hawa kondoo, kwani baba nikimwambia alikuja simba pale mimi ndo akawa kondoo wawili. Daudi Singi baba yake angemuelewa kwa sababu ilikuwa ni kitu ambacho kilikuwa kinaeleweka sana tu. Sasa tunapewa nafasi mara nyingi sana, lakini hatuzitendei haki. Lakini katika kutendea haki si nafasi ambazo tunapewa, maisha ni ndogo kiasi gani, maisha hakuna ambaye anaona, lakini yuko Mungu ambaye anaona. Lakini sio Mungu tu anaona, yako mazingira ambayo yatadai mtu ambaye amejiandaa, yatadai mtu ambaye ameandaliwa. Yeye mazingira yakifika, hakuna mtu ambaye atajitokeza. Wewe kwa sababu ulikuwa umejiandaa na ulikuwa umekubali kuandaliwa, utajitokeza na mazingira yataamua. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nataka tuone tu sisi, je, ni waaminifu wa kiwango gani? Ni waaminifu kwa sisi binafsi kwanza, inaanzia kwako binafsi, alafu anaamua kwenye vitu vya watu wengine. Bwana Yesu asifiwe. Je, sisi ni waaminifu kwa kiwango gani? Unapewa tu siku kwa kiongozi wa kitu gani hapa, unaharibu tu vitu. Yaani wewe kazi uji utokei, hamna mpango wote ambao unafanya, unaenda tu kienyeji kienyeji, uongozi unaisha, hamna kitu ambacho umefanya. Then kesho unataka Mungu sio akwambie kitu gani? Mimi nikwambia Mungu hadhihakiwi. Biblia inasema kitabu cha Galatia 6:7 anasema msidanganyike, Mungu hadhihakiwi, apandacho mtu ndicho atakachovuna. Sasa lazima tuangalie sisi katika nafasi zetu tumepanda kitu gani. Tunaona Daudi, kitu ambacho kinamfanya Daudi anaingia kwenye ile bonde, akakubali kupigana na Goliathi, ni kitu ambacho alikifanya kipindi akiwa tu mchungaji wa kondoo, na hapakuwa mtu ambaye anamwangalia, hapakuwa na mtu ambaye anamtazama, hapakuwa na mtu ambaye anampongeza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ukitaka kujua hakuna mtu ambaye anampongeza, anarudi nyumbani kwao na ndugu zake bado wanaendelea kumsema. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nikwambia, kama umekuwa kiongozi mdogo, wewe endelea kuwajibika kwa nafasi yako. Haijalishi watu watasema kwa namna gani, lakini wewe endelea kuwajibika kwa nafasi yako. Bwana Yesu asifiwe. Mtu mwingine ambaye nataka tumuone ni Gideoni. Bwana Yesu asifiwe. So kitabu cha Waamuzi 6 mstari wa 13, Biblia inatueleza kwa habari ya Gideoni. Gideoni huyo kwake ni mtu ambaye aliruhusu mazingira ya nje, aliruhusu mazingira ya nje ya mshinde. Bwana Yesu asifiwe. Gideoni Mungu ukisoma hiyo utasoma kwa wakati wako Waamuzi 6 kuanzia mstari wa 12. Biblia inasema malaika Bwana akamtokea Gideoni akamwambia, Bwana yuko pamoja nawe, wewe shujaa. Gideoni akashangaa neno wewe shujaa linatoka wapi? Bwana Yesu asifiwe. Lakini sikia, kuna watu hata ukiwaambia wewe ni kiongozi akwambia mimi kiongozi gani? Bwana Yesu asifiwe. Haamini kama yeye ni kiongozi, lakini sikia neno la Bwana siku hii ya leo na jioni leo kwamba wewe ni kiongozi. Haijalishi kwamba unajua au unajua, kama ambavyo alikuwa malaika wa Bwana anamwambia Gideoni, Mungu alitengeneza ushujaa ndani yake. Swala la uongozi nimekuonyesha ilikuwa ni swala la kwanza. Kwa hiyo ni swala tu kujua mimi ni kiongozi, alafu ukatoka ukaanza kupambana. Bwana Yesu asifiwe. Unasoma kwa wakati wako utaona alitia moyo akaenda. Niko hapa kukutia moyo na kukuonyesha kwamba sisi tunaweza tukawa viongozi na lazima tuamue kuwa viongozi, kwa sababu hapa tuone Mungu akimlazimisha Gideoni kutoka, lakini anamueleza kile ambacho anapaswa kukifanya. Mungu hawezi kukulazimisha kuwa kiongozi, lakini Mungu anakupa mazingira, Mungu anakupa nafasi ya kuwa kufanya kama kiongozi. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu anasema mimi nafanya kazi na wako tayari mioyoni mwao. Je, tuna utayari kwa kiwango gani kufanya kazi na Mungu kwa hizo nafasi? Sikia, Mungu anatafuta watu katika kila eneo. Nilikuwa jana nilikuwa natafakari nikasema hivi, just imagine kwamba unakuwa na mwalimu wako ambaye anakufundisha hapa, anifikiria yani kwamba uwe na kiongozi mkubwa anamjua Mungu, afu anatafuta kusudi la Mungu kwa nafasi yake. Then mawaziri wote wakawa wanamjua Mungu, afu anatafuta kusudi la Mungu kwa nafasi zao. Alafu si walimu wa chuoni wakawa wanamjua Mungu na anatafuta kusudi la Mungu kwenye kila nafasi ambayo anakuwa nazo. Kila mtu akawa anamjua Mungu na anatafuta kusudi la Mungu. Sikia, maisha yangekuwa rahisi sana hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe. Maisha yangekuwa rahisi sana. Kwa sababu gani? Kwa sababu ingekuwa ni rahisi, lakini Mungu anatafuta hao watu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka tumalizie tu kwa siku ya leo. Tumeongea kuhusu mazingira na vitu vya namna hiyo. Lakini pia nataka tuongelee very simple ambayo kitu kina relate na hichi. Ni kwa habari ya imani ambayo itatusaidia. Biblia inatueleza kwamba leadership it's all about attitude. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema unavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Kwa hiyo kuna namna ambayo sisi tunajiona, kuna namna ambavyo wewe unajiona, kuna namna huyu ambavyo anajiona. Sijua kila mtu anajiona kwa namna gani. Sijua wewe unajiona kwa namna gani. Lakini lazima mimi nijione kama mtu fulani, then baadaye mazingira yataamua. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nikijiona kama mtu fulani, then nikaamua kuishi kwa namna hiyo, then mazingira yatajishejo. Bwana Yesu asifiwe. Watu watanifuata kile ambacho mimi ninasema. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini lazima mimi binafsi niamue. Lazima wewe binafsi uamue mimi ni kiongozi, then ukaanza kuishi kama kiongozi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tuone, soma Biblia, tutakutana habari ya mtu ambaye anafikiri, namna ambavyo fikra zipo. Na fikra, attitude ni product of belief. Bwana Yesu asifiwe. Uongozi ni msimamo. Uongozi ni kama philosophy kama mtu anakuwa nayo, ni kitu ambacho mtu anaweza akawaaminisha watu wengine. Kwa hiyo kitu ambacho hatuwezi kuwaaminisha watu wengine, kitu ambacho sisi hatukiamini.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana watu wakiwa na kiongozi fulani ambaye ana uhakika naye, wanakuwa na uhakika mkubwa sana kuliko ambavyo akiwa hayupo. The time Biblia inatueleza Musa alipoenda mlimani wakaona arudi, wakamtafuta wakaambia arudi tutengenezee sisi, tuchongee sanamu sisi tuabudu. Kwa sababu gani? Hawakuwa wanamuona kiongozi, imani yao ilipotea kwa sababu hawakumuona kiongozi ambaye aliwahakikishia kwamba watafikisha nchi ya ahadi. Sasa aliwahakikishia watafikisha nchi ya ahadi, afu ghafla hawamuoni. Lakini sasa kama tunataka kuwa viongozi, lazima tuhakikishe swala la sisi tunatengeneza imani. Bwana Yesu, Biblia inasema imani chanzo chake ni kusikia na kusikia huja kwa neno la Mungu sana, Warumi 10:17. Bwana Yesu asifiwe. Lazima tuhakikishe tunatengeneza imani, na sisi kama viongozi hapa lazima tutengeneze imani kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kama tunaamini uongozi tumetoa kwa Mungu, na sisi tuko kama Mungu, na sisi tuko katika likeness na image ya Mungu, maana lazima tukubali, lazima tuamue kukaa kwenye mazingira ambayo tutatengeneza kile kitu cha kimungu, tutatengeneza imani ndani yetu, alafu itatutengenezea aina ya uongozi. Tukisoma Biblia inatueleza kwa habari ya watu wawili, kwa habari ya Joshua na Caleb. Biblia inasema haijalishi wale watu wengine walileta taarifa mbaya. Biblia inasema haikuwa taarifa ya uongo, lakini Biblia ilikuwa inasema, Biblia inaeleza kwamba ile ilikuwa ni taarifa mbaya kwa Wanaisraeli. Lakini Biblia inasema kulikuwa na watu wawili, Joshua na Caleb, ambao wao walileta taarifa ya tofauti. Na ile kuleta taarifa ya tofauti ilitengenezwa na imani, kiwango ambacho walimwamini Mungu. Walimwamini Mungu kuliko kile ambacho walikuwa wanakiona. Walimwamini Mungu kiwango ambacho zaidi ya kile ambacho wanakiona. Tukiwa viongozi, alafu tukawa kuna kiwango tunamwamini kama raia ambavyo wanamwamini, kuna kiwango ambacho hatutafika wala kundi halitafika, kwa sababu viongozi wanafikiri kama raia. Sasa maana raia walikuwa wanasubiri. Lazima sisi kama viongozi, kama tunataka kuwa viongozi, Biblia inatueleza tukuwe na imani ya namna ya Caleb na Joshua, ili wapa nafasi ya kuwa viongozi na wapa nafasi ya kuchukua watu kuwafikisha katika nchi ya ahadi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Mungu anatafuta watu ambao wana imani. Sasa kama tunakaa kwa namna ambavyo hatujifunzi neno la Mungu, hatumjui Mungu, hatuwezi kuongoza watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunajua leo tukiwa tunaomba kazi, kitu ambacho wanakitaka ni kwamba umesoma hicho kitu, si ndio? Yaani kwamba ukiwa unaomba kazi, labda mimi ni mchumi, then watataka CV yangu, sijui nimesoma uchumi, watataka tena uchumi, sijui umesoma uchumi wapi, na vitu vya namna hiyo. Kwa nini? Wanataka kuwa uwe na maarifa kwenye hilo eneo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kama tunataka kuongoza watu wa Mungu, lazima tuhakikishe tuna maarifa kwenye hilo eneo. Unaweza ukapewa kweli nafasi ukiwa hujui au ukiwa, lakini lazima unamjua Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaona nafasi, kama unataka kupata nafasi ya kiongozi, siri nyingine ni ongeza kumjua Mungu. Angalia tu watu ambao wanamjua Mungu watapewa tu nafasi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Wale hata kanisani, yeye si mpo kanisani. Tuchukue tu mfano wa kanisani hapa. Kule kwenye siasa kule watamtafuta mtu ambaye anapiga piga sana siasa, watampa huyo. Kwa sababu gani? Kwa sababu huyo atatusaidia. Then hapa kanisani wataangalia yule mtu ambaye anakuja kanisani na vitu vya namna ndio watampa uongozi. Bwana Yesu asifiwe. Hapa hatuwezi kuchagua tu mtu ambaye hajaji kanisani tuseme ndio tumpe. Kwa nini? Tunaangalia ile bidii. Bwana Yesu asifiwe. Lazima na sisi tuamue tuwe na mtazamo wa tofauti kwenye eneo la uongozi. Lazima tuamue kutafuta maarifa ya kimungu. Lazima tuamue kumtafuta Mungu kwenye eneo la uongozi. Biblia inasema imani chanzo chake ni kusikia na kusikia huja kwa neno la Mungu. Maana yake lazima tuwe na neno ambalo litatengeneza, litaamsha kiu ya kiuongozi ndani ya maisha yetu, itatengeneza imani ya sisi kuchukua nafasi na kuona kwamba Mungu anaweza akatembea na sisi pia. Kama tumemwamini Mungu anaweza akaponya watu, tunaweza tukamwamini pia Mungu akatusaidia kuongoza watu. Tusimame. Wangapi hapa washakuwa tukiongoza? Mimi nishakuwa kiongozi. Hebu nyosha mkono. Yaani kama ushakuwa tukiongozi sehemu yote, wewe nyosha. Okay, naona asilimia kubwa sana at least washakuwa kiongozi. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wanatamani kuendelea kuwa viongozi? Yaani usinyoshe tukishabiki yani wewe tulia tu, kama mimi sitamani, mimi nitulie tu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Umeona kuna watu washakuwa viongozi hapa hata hawatamani tena kuwa viongozi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mimi nikwambie, Biblia inasema onjeni muone Bwana yu mwema. Sasa kama tulishie kuonja then tukasema hichi hapana. Bwana Yesu asifiwe. Maana kuna something wrong somewhere. Mimi nikwambie tulichoonja hakikuwa sawa. Yaani ulichokionja wewe hakikuwa sawa. Lakini kuna kopo ambayo mimi nilionja, my friend. Kesho natamani kuwa kiongozi, leo natamani kuwa kiongozi, kila siku natamani kuwa kiongozi, kwa sababu kuna favor ambazo zinakuja kwa sababu tu ni kiongozi. Biblia, achana Biblia, turudi kwenye maisha ya kawaida tu. Maisha ya kawaida tu, kuna namna ambavyo tunajua watu wakiwa viongozi kuna posho ambazo wanapata, kuna vitu ambavyo wanapata. Sio swala la posho tu, lakini kuna aina ya maisha yanabadilika, kuna ulinzi unabadilika, kuna vitu vingi sana vinabadilika kwa sababu tu ni viongozi. Bwana Yesu asifiwe. Tunasikia taarifa mbaya sana kuhusu viongozi, lakini hatuambiwi taarifa nyingi sana nzuri kuhusu viongozi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mimi nikuombe, na ni kiu yangu na naamini ni kiu ya Mungu kabisa Kuona anatengeneza viongozi na kuona tunaamsha tena kiu ndani ya watu, na sisi tunajiandaa kuwa viongozi. Mungu anatafuta watu ambao wamejiandaa, lazima tujiandae. Mungu akutana na kina Petro anamwambia mimi nitawafanya kuwa wavuvi wa watu, lakini ilikuwa ni swala la wao kukubali. Na katika hizi siku tatu mimi naamini kabisa Roho Mtakatifu atatusaidia na atawafanya watu kuwa viongozi. Bwana Yesu asifiwe. Kuwa kiongozi ni process, lakini process lazima iwe na initiative, like kwamba lazima ianzishwe, lazima kuwe na initiator, lazima kuna mtu ambaye ataianzisha. Moto unaweza ukachoma msitu, lakini lazima uanzishwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tuko hapa kuchoma, tuko hapa kuchoma msitu, lakini tunaanzisha tu ule moto. Bwana Yesu asifiwe. Hapa tuko siku tatu, si siku chache sana, lakini tuko tu hapa kuanzisha ule moto, na Roho Mtakatifu atakuwa na sisi katika siku hizi ambazo mbili zimebaki. Tamani kuendelea kukaa, tamani kuendelea kukaa uweponi mwa Bwana, na hiyo ni kiu ya kwako. Haijalishi unataka uongozi au hutaki, nimekwambia utakuwa tu kiongozi. Bwana Yesu asifiwe. Utakuwa kwa ngazi ya familia, kama wewe ni mwanamke siku moja utakuwa mama, labda kama hutaki kuolewa, lakini pia hata ukiwa sister, wale masista wanapewaga kazi, wanakuwa viongozi somewhere. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama hutaki, yani ndio una wadogo zako tayari, yani lazima tuwe kiongozi. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama hutaki, hapo mtaani kwako ndio kuna watu tayari. Kwa hiyo lazima uassociate na watu, maana lazima uwe kiongozi wa kwako mwenyewe ili kuweza kuishi vizuri na watu. Kwa hiyo uongozi ni kitu ambacho hatuwezi kukikwepa katika eneo lolote. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo swala likishakuwa haliwezi kukwepeka, ndio maana Mungu alilitengeneza kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Hapa tunaona malaika Bwana anamtokea Gideoni, anamwambia Gideoni, yeye shujaa. Mimi naambia, mimi labda nimetokea leo, naambia wewe kiongozi, manake ni swala la wewe kuamka sasa. Kuamsha ile swala la uongozi ndani yako, kuendelea kujifunza na kujiandaa kwa ajili ya nafasi ambazo ziko mbele yetu. Ziko nafasi nyingi sana. Watu wanamaliza ubunge, wale watamaliza, tutainuka sisi. Kitakuwa ni kizazi chetu. Je, kina nani watakuwa wamejiandaa? Bwana Yesu asifiwe. Kina nani ambao watakuwa wamejiandaa kwa ajili ya hizo nafasi ambazo zinakuja? Kama kanisani kuna watu wanamaliza muda wao, then kuna watu ambao watatakiwa washike hizo nafasi. Kama hatujajiandaa, kama hatuandai watu kuwa viongozi, kama hatuandai watu ambao watawasaidia watu wengine kuwa viongozi, maana tunatengeneza tatizo kubwa sana wakati wa baadaye. Na Mungu hawezi kuruhusu kitu cha namna hiyo, ndio maana anaruhusu masomo ya namna hii yaje. Na swala la uongozi sio la watu wote, lakini swala la watu wachache sana. Bwana Yesu asifiwe. Tatu na maombi machache tu mbele za Mungu. Mwambie Mungu akusaidie kwa siku hizi tatu ambazo tunazo. Mwambie Roho Mtakatifu nisaidie, nifundishe mwenyewe, nielekeze. Mwambie tunatamani kuona eneo langu la uongozi linaongezeka. The more tunaongeza maarifa ambayo tunakuwa nayo, ndivyo ambavyo Mungu anaweza akaendelea kutuamini zaidi. The more tunaongeza maarifa, Nasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Sasa na Hosea. Tamani kuongeza maarifa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna maarifa ambayo tumepewa, kuna mipaka ambayo tunawekewa, na kama nimekuambia kama gari linawekewa spidi ya 50 50, lakini kiuhalisia lina uwezo mkubwa sana ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Ingia tu, mwambie Roho Mtakatifu akusaidie, mwambie Roho Mtakatifu nifundishe mwenyewe, Roho Mtakatifu nielekeze. Mungu ndiye ambaye anatupa nafasi, na Mungu ndiye ambaye anatamani tufanye katika hizo nafasi. Mungu anatafuta watu. Mungu anasema katika kitabu, anasema na nami nikatafuta mtu miongoni mwao ili asimame, ili apate kuitengeneza boma. Kuna tunaona tu kwa mtazamo wa maombi, lakini sikia, kuna namna ambavyo watu wanaweza wakasimama katika eneo la uongozi wakatusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Alisimama Joshua na Caleb kwenye eneo la uongozi. Kweli kuna wakati tunahitaji maombi, lakini kuna wakati tunahitaji kiongozi. Kweli kuna wakati tunahitaji watu wa kufanya, lakini kuna wakati tunahitaji kiongozi. Sasa maana kama wao hawatakuwepo, hakuna mtu ambaye atafanya maamuzi kwa niaba yetu, hakuna mtu ambaye atafanya maamuzi kwa ajili yetu, hakuna mtu ambaye atafanya maamuzi kwa ajili yako, hakuna mtu ambaye atafanya maamuzi kwa ajili ya familia yako, hakuna mtu ambaye. Ndio maana labda familia nyingi hata hazina viongozi. Ndio maana pia hata madarasa mengi hayana viongozi. Tuna watu tu ambao tumewaweka, lakini sio viongozi. Hatuoni uongozi ndani yao, kwa sababu kuna kitu cha kiongozi shetani anaendelea kuikandamiza, na watu tunakiona cha kawaida, tunaona uongozi ni kitu cha kawaida sana na hakina sababu yote ya kukifanyia kazi, hakuna sababu ya kujiandaa, hakuna sababu ya kukiombea. Nataka kama unaongea, mwambie Roho Mtakatifu nisaidie, yale swala la kiongozi, kile kitu ambacho kinapita ndani ya kanisa sasa hivi kwa habari ya uongozi. Ee Bwana, naomba mimi niwepo, na mimi nifundishwe, na mimi nielekezwe, na mimi niongozwe. Reba anda zova leo anga ni zova rapakana mozova leo anga ni zova. Ee Bwana, tunakushukuru kwa sababu ya neema ya kwako ambayo Mungu umeifungua kwa ajili ya kanisa. Tujifunze kwa ajili ya eneo la uongozi. Tunaamini ee Bwana liko kusudi la kwako na liko jambo ambalo Mungu analitengeneza kwa ajili ya majira yajayo. Tunajua viongozi wanaandaliwa, ni watu Mungu anaruhusu kwa ajili ya maombi, au pia Mungu au siku fulani, ili siku ikitokea nafasi na Mosante Baba zonda egralia zite. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu ni mwema na natamani the more tunatoka hapa, tamani kuendelea kumwambia Mungu kwa ajili ya hilo eneo.
Kuna wakati tunahitaji kumwambia Mungu, kumwambia Mungu, mwambie Mungu niendelee kuendelea kuniandaa. Mungu alimwambia kina Petro nitafanya kuwa wavuvi wa watu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anaweza kutufanya sisi kuwa viongozi. Sio swala la nafasi chache ambazo ziko ndani ya Yosefu, lakini natamani tuone watu ambao wanamjua Mungu wanashika nafasi katika maeneo mbalimbali, katika nafasi za chuo, kwa ngazi mbalimbali. Shika nafasi ambazo utaweza, na katika hizo nafasi muadhimishe Mungu na watu wakamjua Mungu kupitia kwa sababu ya hizo nafasi. Bwana Yesu asifiwe. Tuombe. Asante Roho Mtakatifu, na kushukuru kwa sababu ya neema, na kushukuru kwa sababu ya upendo, na kushukuru kwa sababu ya siku ya kwanza ambayo Mungu umetufundisha. Tumeona tuko sehemu kwa habari ya uongozi. Naamini Mungu uko pamoja na sisi. Kuna vitu vingi ambavyo Mungu umeviandaa kwa ajili yetu kama kanisa. Roho Mtakatifu, ni maombi ya kwangu. Achilia neema ya kwako ya uongozi ndani ya kanisa, achilia neema ya kwako. Tunajua iko neema ya iko neema ya maombi, lakini tunaamini pia iko neema ya uongozi. Tunajua iko neema ya wokovu, lakini pia mimi Mungu naamini iko neema ya watu kuongoza, iko neema ya kiongozi. Mimi Mungu naomba the grace ya namna hiyo katika kanisa katika kipindi hichi. Naomba neema ya namna hiyo ndani ya kanisa kwa kipindi hichi. Tunapokuwa tukijifunza ile neema ya kwako ya uongozi ikawa dhahiri sana kwa watu wako. Tukaone viongozi wakiandaliwa, tukaone ile kiu ikijengeka ndani ya mioyo yako ya watoto wako kushika nafasi za uongozi, kuendelea kujiboresha na kujiandaa katika ile eneo katika jina la Yesu Kristo. Neema ya kwako Bwana endelee kutufunika na uaminifu wa kwako. Tunakushukuru Roho Mtakatifu ambaye umekuwa pamoja nasi siku ya kwanza. Tunakusihi uweza wa nguvu zako kaendelee kuwa na udhihirisho mkubwa katika siku ambazo zinaendelea, na tukafanye vyote kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Amen.